Hasa siku ya leo ambayo ni siku ya mwisho wa wiki. Hali ya usalama barabarani inaendelea kuimarika na tunaendelea na operesheni mbalimbali za kukabiliana na makosa ya usalama barabarani kwa kuwakamata na kuwachukulia hatua za kisheria madereva wa vyombo vyote vya moto vinavyotembea barabarani. Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani tunaendelea kuwashukuru sana waandishi habari ambao mmeendelea kufanya kazi bega kwa bega na sisi katika swala zima la uelimishaji wa jamii katika kuacha kutenda makosa ya usalama barabarani. Lakini pia tunawashukuru kwa kuendelea kuzitoa taarifa zetu ambazo zinasaidia kuelimisha jamii, kuionya jamii na kuikemea hasa pale ambapo wanakuwa wamekwenda kinyume na sheria za usalama barabarani. Ndugu zangu waandishi wa habari, tunapenda kuchukua nafasi hii kuwakumbusha wananchi tena kwamba madereva na wamiliki wa magari kuacha mara moja vitendo vya kubandika namba kwenye magari yao, ambazo namba hizo ni zile namba ambazo hazijasajiliwa na ni namba ambazo ziko kinyume na utaratibu uliotolewa na mamlaka ya TRA. Tunasema kwamba wale ambao wanaendelea kutumia namba hizo kwenye magari yao wanatakiwa kuziondoa mara moja kabla ya hatua za kisheria hazijachukuliwa dhidi yao, kwani vitendo hivyo ni kinyume na sheria ya usalama barabarani sura ya 168 ya mwaka 1973 iliyofanyiwa marejeo kwa mwaka 2002 katika kifungu cha 14 kifungu kidogo cha pili kama kinavyosomeka pamoja na tangazo la serikali namba 177. Madereva na wananchi wote kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi katika operesheni hii kali ambayo imelenga kwenye usimamizi wa sheria za usalama barabarani na kukomesha kabisa tabia hizi ambazo pia zinaweza kuchangia matukio ya kihalifu, kwani watu wanaweza kutenda matukio ya kihalifu kisha kufanikiwa kutoroka kwa kutumia magari yenye namba hizo za bandia. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani tunawataka wakuu wa idara, taasisi na mashirika, asasi mbalimbali ambazo zimekuwa zikitumia namba hizi kusimamisha mara moja matumizi ya namba hizo ambazo wameziweka pasipo kufata utaratibu wa kisheria, kwa sababu taasisi hizo zinapaswa kuwa mifano katika swala zima la kufata sheria za nchi yetu. Matumizi hayo holela yamekuwa yakisababisha usumbufu usio wa lazima kwa watumiaji wengine wa barabara. Ndugu wanahabari, tunapenda kuwakumbusha kwamba kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani, tunawakumbusha wananchi kwamba magari yanayoweza kutumia ving'ora ni yale magari ya dharura, magari ya kubeba wagonjwa ambayo ni ambulance, magari ya zimamoto na magari ya vyombo vya ulinzi na usalama. Magari mengine ni yale yaliyopatiwa kibali na waziri wa mambo ya ndani ya nchi na kutangazwa kwenye gazeti la serikali. Magari hayo ni ya viongozi wakuu wa kitaifa ambao wanaeleweka. Kwa watu wengine wenye kuhitaji kutumia ving'ora kutokana na dharura walizopata, wanapaswa kuomba kibali kwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi ambaye atatoa maelekezo, na endapo itakuwa imeruhusiwa basi wataruhusiwa kufanya hivyo. Ndugu wanahabari, tunawataka madereva na wamiliki wa magari, pikipiki na bajaji kuondoa vifaa hivyo mara moja kwenye vyombo vyao hivyo vya moto kabla ya hatua kali za kisheria kuchukuliwa dhidi yao. Pia operesheni dhidi ya makosa ya usalama barabarani inayoendelea itahusisha ukamataji wa vyombo vya moto na madereva wao waliofunga ving'ora, vimulimuli na taa za kubadilisha rangi bila kufuata utaratibu wa kisheria. Baada ya kusema hayo, tunamalizia taarifa yetu kwa kusisitiza wananchi waendelee kujali maisha yao na maisha ya watu wengine, hasa wanapokuwa wanatumia barabara. Kwa ufupi tu ni kwamba Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani tumekwisha waelekeza Wakuu wa usalama barabarani katika mikoa yote na wilaya yote na watendaji wa usalama barabarani ambao ni wale askari walioko kwenye point mbalimbali kule, kwamba wafanye operation kali katika kukamata zile namba bandia ambazo zinafungwa mbele na nyuma kwenye magari, namba hizo ambazo hazijapata usajili wa mamlaka husika ambayo ni TRA, kitengo cha usajili wa magari. Kufanya hivyo, ndugu zangu, ni kuvunja sheria za usalama barabarani kama ambavyo tumeitaja sheria na kanuni mbalimbali za sheria hiyo.